Hivyo kusudi kabisa, tena walikuwa wananihonga. Jamani, mimi nimekataa rushwa. Walikuwa wananihonga, tena waliokuwa wananihonga ni wale vingunge pale mbele. Lakini mimi nikasema sihongeki. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo tunazungumza na vijana. Nitakuwa nimehongeka. Neno la Mungu katika Waefeso, tunasoma katika Waefeso 5 kuanzia 25, fuatana nami. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala yoyote katika hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Shika hiyo. Kristo ndio analisafisha kanisa lake lisiwe na kunyanzi. Yaani mke ambaye hanuninuni ni kwamba mume wake amemtengeneza. Sawa? Ukiona ananunanuna ina maana umetengeneza hivyo hayo mazingira ya kununanuna. Tuendelee. Anasema vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe, maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Aha. Fungu la 33. Lakini kila mtu na ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe. Haleluya. Neno la Mungu linasema mwanaume apende kama Kristo alivyopenda. Sasa Kristo amependaje? Kristo amejinyenyekeza, akaacha yote kwa ajili ya mke wake. Ameacha enzi, akashuka kwa unyenyekevu kwa ajili ya mke wake ambaye mimi na wewe. Ndivyo ambavyo wanaume wanapaswa kupenda. Kristo amependa mke wake mpaka mke mwenyewe anajua kwamba anapendwa. Wewe hujui kwamba Yesu anakupenda? Kwa yale aliyofanya Yesu, kila mtu anajua kwamba ananipenda. Ndivyo ambavyo kila mwanamke anapaswa kujua kwamba mume wangu ananipenda. Bahati mbaya sana, wanawake wengi wanajua niko tu hapa kwa ajili ya watoto na kumaliza shida zake, lakini hanipendi. Mwanaume, kielelezo chako ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Anasema katika hayo mafungu kwamba Kristo anatunza mke wake, lakini pia Kristo anamvika mke wake haki yake. Haki ya Kristo inatuvisha, inatustahilisha. Kwa jinsi nilivyo muovu, sistahili kubeba vyombo vitakatifu namna hii, lakini Yesu amenivisha haki yake, ananistahilisha. Mwanaume, unapaswa utunze mke wako, umvishe mke wako. Wanawake wengi nguo wanayovaa ni juhudi yake, chakula anachokula ni juhudi yake, kila anachofanya ni juhudi yake. Na mwanaume yuko nyumbani anayambayamba na suruali. Amebakisha kitu kimoja tu mwanaume, cha kutengeneza watoto. Hiyo kazi anaijua, lakini sio kazi ya kutunza mke. Mwanaume, wewe ni provider nyumbani, ndivyo Mungu alivyokuweka. Na mwanaume ambaye anaishi kama mwanaume nyumbani akiwa provider, mke wake hana namna, anamtii tu, wala hailazimishwi. Ukiona mwanaume anayedai nyumbani, hujui mimi ni mwanaume, hujui mimi ni mwanaume, tayari ana kasoro. Wanaume huwa hawadai haki ya kuwa mwanaume, inakuja tu. Wanaume, shikeni majukumu yenu. Na kama matokeo ya kutokufanya wajibu nyumbani, maadili yameporomoka kabisa. Kwa nini? Mwanamke inabidi atoke. Si vibaya mwanamke kutoka, mwanamke atoke, lakini anamsaidia baba. Katika bustani ya Eden, Mungu ametuambia, anamwambia mwanaume, kwa jasho utafanya nini? Na mwanamke ameambiwa nini? Tangu uzaliwe mpaka leo ulishaona mwanamke ameacha kuzaa kwa uchungu?
Wakitokea dirishani uchungu, wakitokea mlangoni uchungu. Lakini kwa ajili ya dhambi wanaume wakasema kwa vitendo, sikia we mwanamke, utakula kwa jasho na utazaa kwa uchungu. Umesikia? Wanawake tukasema eh. Na kama matokeo watoto wameachwa bila uangalizi. Mmomonyoko wa maadili unaotokea ni kwa sababu tumeacha majukumu. Mama anang'ang'ana kutafuta mpaka usiku, anaondoka watoto wamelala, anarudi giza, haoni watoto wake. Na baba upo tena, bahati mbaya sana, na kanisani unakuja baba. Nikuulize, mara ya mwisho kumnunulia mkeo nguo ilikuwa lini?
Mwezi huu.
Wewe hapo naye nitazama, mara ya mwisho.
Mwezi huu.
Huyo ana bahati wa mwezi huu, Mungu ambariki. Lakini mwingine hakumbuki ni mara ya mwisho ilikuwa lini, lakini yeye anavaa nguo nzuri kweli. Akina mama wengi wanazeeka kabla ya wakati. Jamani, ukila vizuri ukapewa na mafuta ukapaka, unapendeza tu. Lakini baba yeye akienda mnadani, akirudi ana suruali mpya na shati jipya, na mama manguo anayovaa hayaeleweki. Wanaume wa namna hii, tanguliamo na kuja, hataki kuongozana na mkewe. Ungenifuma mimi na kushika na mkono tuongozane, na hiyo miserembwende yangu tutaongozana kwa sababu wewe ni mume wangu. Wanaume amkeni, mnapoteza haki yenu ya kuwa kichwa.
Amen.
Kuwa kichwa kama Mungu anavyosema. Kuwa kichwa maana yake ni kuwa kiongozi unayeonesha njia ya kupita. Familia nyingi zimekosa mwelekeo kwa sababu ya akina baba wa hizo familia. Baba hana mwelekeo, hajui tunaenda hivi au tunaenda hivi, hajui. Na kama matokeo, wamama wengi wameonekana kwamba wanataka kutawala miji. Wanataka kutawala miji kwa sababu baba haeleweki na mama anaona tunakoelekea sio. Watoto wamekuwa wakubwa, tunapanga na mzee hata wazo la kwamba tutafute kiwanja hana. Baadaye unaona mkeo anakuburuza. Hakuburuzi ni kwa sababu umeacha kuwa kichwa. Kuwa kichwa ni kuonesha njia. Njia ya kiroho, njia ya kiuchumi, njia ya kijamii. Mungu amemkusudia mwanaume aoneshe njia. Anapooa tayari mke wake ajue kwamba njia ni hii, kama ambavyo Adamu alipooa mke wake alikuta anajua kila kitu cha pale katika bustani ya Eden. Alikuwa tu anamwambia mkewe, huyu ni tembo, huyu ni simba, anamuelekeza. Na wewe baba ni hivyo hivyo, unatakiwa uwe kichwa katika kielelezo cha wema na katika kila kitu. Anasema neno la Mungu linasema, mpende mke wako kama nafsi yako. Hivi ukiipenda nafsi yako utakuwa unainunia bila sababu? Akina baba, kwani leo wameenda kutoa damu? Na wauliza, ukijipenda kama nafsi yako, Ukipenda mkeo kama unavyojipenda utakuwa unamsukuma vile unasukuma. Majibu ni ya mkato. Mama hajajieleza vizuri tayari, na mama anaishi afanye nini na ni Mkristo. Kielelezo bora cha kila mwanaume ni Kristo, jinsi ya kuishi na mke wake. Wanaume wengi wanaiga mifano ya baba zao walivyoishi na mama zao. Sio mifano bora. Mfano bora ni Kristo anavyoishi na mke wake. Anasamehe mke wake, anampenda, anamuombea, na ndio maana kazi anayofanya kule mbinguni, anamuandalia mazingira mazuri ya mke wake. Ishi na mkeo kama Kristo anavyoishi na kanisa lake. Kwa hiyo mwanaume unatakiwa upende mpaka mke wako ajue kwamba napendwa. Mwanamke akijua kwamba anapendwa, unaepusha shida nyingi nyumbani, hata kuwazia mabaya. Hata akikuta unacheka na binti fulani mrembo, hata kuwazia mabaya, kwa sababu upendo wako unamtosha. Sikia, wanawake wengi wale ambao huwa wanachunguza simu za waume zao ni yule ambaye upendo umepungua. Sasa anataka kujua anashare na nani huu upendo, hicho tu, wala hana kingine. Ndio maana ukienda ukiacha simu anakimbia anasoma, na anasoma majina yale ya kike. Wanawake wenzangu siku hizi wamepata akili, hawaandiki majina ya kike, wanaandika fundi bomba, gereji.
Muuza mkaa. Wewe ukiona utaona kumbe ni yule anayetuleteaga mkaa. Huna mpango nayo hiyo message. Kumbe ndio inatoka kwa namna gani vipi? Wamepata akili, hawaandiki yale majina tena. Watu wa Mungu, salama ya mwanaume ni kupenda. Na sasa tangu tulipokubali pale bustani ya Eden, tulipomkubali shetani aingie katika maisha yetu, uwezo wa kupenda hatuna, kama ambavyo wanawake pia uwezo wa kutii hatuna. Unamhitaji Yesu kama ninavyomhitaji Yesu ili akuwezeshe kupenda mke wako. Mungu wetu anatarajia baba na mama tushikane mikono kwa safari ya mbinguni. Magomvi na kutokupendana kunafanya safari ya mbinguni iwe ngumu. Biblia inasema upendano husitiri wingi wa dhambi. Ni huyo huyo, hajabadilika. Kilichobadilika ni upendo. Mwambie Mungu, huisha upendo ndani yangu kwa mke wangu, ili nimpende kama nilivyompenda jana na juzi. Ni kweli akitabasamu kama analia sasa, lakini ndio yule yule. Jambo la pili ninalotaka tuligusie ni Petro wa kwanza 3 fungu la 7. Hilo fungu limefanya wanaume wengi wakafikiri kwamba wao wana akili kuliko wanawake. Neno la Mungu linasema, ninyi waume ishikaeni na wake zenu. Kwa nini? According to knowledge. Yaani mwanamke ukiishi naye kwa kutumia nguvu haumuwezi kabisa. Ameumbwa kwa namna ya pekee. Ili umuweze mwanamke, mwanaume ishi naye kwa kutumia akili. Sasa mafungu yanayofuata pale chini ndio yanawasumbua. Kama chombo dhaifu, si ndio hivyo mnasoma eh? Lakini lile neno lililosomeka pale linalosema kama chombo dhaifu, sio kama wewe unavyofikiria. Anasema kama chombo kisicho na nguvu, weaker vessel, delicate. Pastor yule ameenda wapi? Kuna kitu jana niliomba, nimesahau kumkumbusha, naye amesahau. Nitakumbuka tu, nitafanya hapa mbele mtaona. Mwanamke ni delicate, ni fragile. Unaona ukinunua kitu cha kuvunjika, box kubwa nje wanaandika nini? Fragile. Si ndio eh? Inamaanisha nini? Handle with care. Ni kwamba hiko kitu kitavunjika haraka, ni delicate. Tafsiri nyingine zinaeleza kitu kinachopendeza, kinachovutia. Huyo ndio mwanamke, kwamba alivyoumbwa yeye ni chombo cha udongo. Hivi chombo cha udongo na cha plastiki ni kipi dhaifu? Cha udongo ni dhaifu. Udhaifu wake ni ubaya au? Cha plastiki ukikidondosha chini hakivunjiki, hiyo ndio hiyo inayosema ndio yenyewe nguvu hiyo. Kwa maneno mengine, wanaume ni chombo cha plastiki, labda unaweza ukakivunja hivi, ili ukipeleka kwenye moto kinayeyuka. Lakini cha udongo inabidi ubebe kwa uangalifu. Ndivyo tulivyoumbwa. Ngoja nikwambie, misibani nani huwa wanalia? Kuondoa kabila fulani, wenyewe nimewaona hapa, sitaji. Hawa wanalia hao, lakini wanalia kwa faida, wanatoa sumu. Mwanamke akiwa na jambo anataka kulisema haraka, lakini mwanaume linaweza likakaa hapo kifuani na linabaki. Mwanamke kwa mwezi, katika mwezi kuna mahali tunasema wanaingia pangoni. Hujamuudhi na anakasirika tu. Na huwa wanaume hawatuelewi, si ndio? Si mnajua huwa hamtuelewi. Kumbe ameingia pangoni, ni mawili, mfuate pangoni au msubiri nje atatoka. Yeye ni kiumbe wa pekee. Kwa nini uishi naye kwa akili? Kwa sababu ana uwezo wa kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Wewe unafanya jambo moja kwa wakati mmoja. Mwanamke anapika, wakati huo huo anaangalia watoto wanavyocheza, wakati huo huo anafanya nini wa mama? Anafua, wakati huo huo anafanya nini? Ananyeshea bustani yake. Na wakati huo huo kama ni radio anasikiliza. Na vyote vinaenda. Mwanaume hawezi. Sasa umeambiwa uishi naye kwa akili ili umtumie huyu mwanamke muendelee. Na kwa kweli wanaume waliowafanya wake zao kama kitu cha thamani wanaendelea sana.
Wanaume wanaokandamiza wake zao hawajui wanachofanya, hawawezi kuendelea. Na wanaume wengine wameenda mbali, anatamani mwanamke hata mbele asisimame. Wengine na wakwaza mnavyosimama huku mbele. Yaani yeye anatamani mke wa kupika ugali. Ni nani aliyekuambia wanawake tumeumbwa kwa kusonga ugali peke yake? Mungu ametuumba kwa mfano wake wote sawa. Mathayo 28 alisema enendeni, ametuambia wote. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae. Mwanae ametufia wote, na agizo la kwenda ulimwenguni wote. Sikiliza, Mungu amekuumba kwa mfano wake mwanaume kama alivyoniumba. Mungu ameweka karama na talanta kwako kama alivyoweka kwangu. Tuliza mpira. Mwanamke ni chombo kinachoweza kuvunjika kwa haraka, breakable. Yaani huyo ni mimi, breakable, fragile, delicate. Yaani kitu fulani ambacho mwanaume anatakiwa afanye nini? Anibebe hivi. Maana nitaharibika. Nitaharibika. Sawa eh? Hata ili jua tu ngozi yangu inaharibika. Ngozi ya mwanaume hata haiharibiki. Alafu wewe unataka mke wako apake mafuta yale yaliyobaki kwenye kupikia. We baba, Mungu anakuona. Yaani mwanamke hata mafuta ya kupaka hana na ana mume nyumbani. Ile koroboi moja aliyopikia yanayobaki ndiye mama anapaka. Kwa hiyo maskini ngozi ngumu kama ya mwanaume na ana mume nyumbani. Si bure mke wako kila mara yuko tu hivi. Akibadilisha huku anabadilisha huku. Wakina baba amkeni. Mungu amewapa viumbe wa pekee. Sikiliza dunia ambavyo ingekuwa mbaya bila wanawake. Mungekaaje hapa bila sisi? Hapakaliki. Angalia mke wako, Mungu amekupa kitu cha thamani sana. Usikichezee. Ni chombo ambacho kinaweza kuvunjika haraka. Kuishi naye kwa akili. Kule ndani usiku ndio tutaambiana hiyo kwa uwazi kule ndani. Kwa nini uishi naye kwa akili? Hiyo tunaiongea kule ndani tukiwa wenyewe. Vijana msije mkasikiliza, masikio yatatoboka. Ishi na mke wako kwa akili. Ameumbwa kwa namna ya pekee. Anaweza akakutesa na ukafa haraka kama hujui. Mwanamke anaweza. Ishi naye kwa akili kwa sababu unapozeeka nguvu anakuwa nayo mwanamke. Halo? Sasa wakati huo ndio unataka urafiki na yeye hakutaki tena. Ishi na yeye kwa akili kwa sababu mnavyoendelea kuzeeka watoto wanahamia kwa mama yao. Huoni makoti hawakuletei, lakini mama anabadilisha vitenge. Hujawahi jiuliza? Unafikiri pesa ya makoti wanakosa? Ishi naye kwa akili mke wako. Na ukitaka uenjoy mwanaume, penda mke wako mpaka watoto wajue kwamba baba anampenda mama. Utafurahia maisha. Watoto hata wangekuwa wadogo, ukisukuma sukuma mama yao, watoto wanaelewa na wanaiweka moyoni. Watakulipa siku moja wakikua. Sikia, usisahau ya kwamba mwanamke ni mrithi pamoja wa neema. Lakini pia usisahau wanaume wengi kumbe ndio maana hawabarikiwi, kwa sababu maombi yao hayafiki mahali. Mwanamke ana uwezo wa kuzuia maombi ya baba yasiende mahali. Lakini Biblia haijaandika kwamba sisi wanaweza kuzuia maombi yetu, si ndio? Lakini inasema ili kuomba kwenu kusizuiwe, Pastor Peter. Ili kuomba kwako kusizuiwe, ni yule mama asiwe na kinyongo, ndio maana yake. Yaani moyo wa mke wako uwe mweupe kwako. Angalia wewe sasa ulivyo. Wakati wa kustaafu unastaafu, wala mke hajui umepata shilingi ngapi. Ndio unapata marafiki tele, ndugu zako ndio urafiki. Baada mwaka mwingi huna sumni, unarudi tena kwa mkeo. Na wamama Mungu awabariki, hana shida, hana shida. Hata mkiangalia hivi pesa ya kustaafu tumefanyia nini? Hakuna. Halo.
Za kuambiwa changanya na zako baba. Mke wako ndiye mtu unayebaki naye siku zote mwisho. Wale wanaosukuma sukuma wanawake kwa sababu ya mila zao na ni Wakristo, hawajui wanachofanya. Mwanamke ana kitu ndani yake, kipo ushawishi alio nao. Mwanamke ana uwezo wa kukokota mume wake na watoto akapeleka paradiso, lakini mwanamke ana uwezo wa kukokota mume wake na watoto akawapeleka motoni. Uwezo huo wanao. Msaidie huyo, mpende huyo mama ili akusaidie kiroho. Huoni kwamba ameambiwa yeye ni mlinzi na yeye ni msaidizi? Sasa mtu ambaye unalindwa na mwanamke alafu unamdharau, unamdharau mtu anayekulinda, we baba una akili kweli? Yaani yeye ndiye anakulinda na kukusaidia, unamdharau. Unajua atakachofanya? Anakaa pembeni. Si bure wanaume wengine wanafanya vituko, yani hawaelewi. Hata koti mara nyingine limegeukia kwa huku, na ni mzee lakini anatembea mkoti umekaa upande, mwanamke anamwangalia anasema, "Baba nikirekebisha atanigombeza, mwache." Akina baba, punguza ukali ukali. Sikiliza, kuna watu wengi wana mahusiano na kanisa, hawana uhusiano na mwenye kanisa. Salama yako ni kuwa na uhusiano na mwenye kanisa hili, Mungu wa mbinguni. Miaka 20, miaka 10, miaka 5, miaka 50 uko ndani ya kanisa, una uhusiano na kanisa, una uhusiano na Yesu. Ukicheza na mwanamke utaishi motoni ukiwa hapa duniani. Ujui? Wanawake ni viumbe wa pekee sana. Akitaka kukupa raha anakupa, na akitaka kukunyanyasa na kunyanyasa kisaikolojia, na huna mahali pa kupeleka. Salama yako, penda mke wako, mpende mpaka mwenyewe ajue. Penda mke wako mpaka mwenyewe afanye nini? Tutakapotoka mahali hapa, tutakaporudi nyumbani, twende tukaanze upya. Sio dhambi kumwambia mke wako, nisamee mke wangu, kwa miaka mingi nimekukosea. Tuanze upya. Sio dhambi. Anzeni upya. Msikilize. Unajua wanawake tumeumbwa kwa namna ya pekee. Unaweza ukaangalia jambo ukaona hili jambo lina madhara. Wanaume huwa hawaelewi. Ule ukali ukali unakufanya basi, mimi nilisema tu baba, basi endelea na hiyo biashara. Unaendelea, umepata hasara. Kurudi tena kwa mke unaogopa. Tumieni wakina mama hawa, mtasonga mbele. Na wewe mama, hiyo nafasi usiichezee ukipewa. Sikia, muda umeisha, sikilizeni akina baba. Shilingi 10,000 mama inamtosha kununua chakula cha asubuhi mpaka jioni, hata kama maisha magumu. Baba haimtoshi hata kuleta mchele tu. Wanawake tukienda sokoni, mchele shilingi ngapi? 2500. Jamani na wewe Juma, 2500 mchele huu, kumbe umechomoka mchele huu. Basi ngoja niende pale kwa Joni. Joni bei yake, basi mama njoo, unataka kilo ngapi? Nataka kilo 5. We nipe tu basi kwa 2000 na wewe. Basi bwana, lakini usiseme kwa mtu. Kasha kuondolea 500 500 zile, si ndio? 500 mara 5, 2500 umeweka. Ukienda kwenye nazi kila mahali, mwanaume kwanza huwa wanaongeza na bei. Akifika anafikiri ndio wanaume, shingapi? 3000. Nipe kilo 2. Tumia huyo mama uendelee. Ni nani anasema Mungu tusaidie tuwe na familia bora zenye vicheko nyumbani? Simameni tuombe. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu wa mbinguni, asante kwa kutupa zawadi ya waume. Tunakushukuru sana Bwana, umetupatia waume. Tunakuomba kwa namna ya pekee, wasaidie watupende. Tawala mioyo yao, endelea kuwalinda na kuwaongoza kwa ajili ya familia zao. Wafundishe kuishi nasi kwa akili. Bariki familia zetu kwa jina la Yesu, amina.
Mama anahitaji ulinzi.